Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi tayyibin tahirin wa ummatihi afdalul umami wa sallim tasliman kathira ma dama lahu albaqa, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji. Katika muda huu tutazungumza kidogo kuhusu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Sheikh Albani ni mmoja kati ya mashekhe wakubwa waliofanya jitihada kubwa sana katika kujua ilmu ya hadithi. Kundi la Ansar Sunna au Mawahabi wamekuwa wakifanya marejeo makubwa sana kwake, na kwa kiwango kwamba wakati mwingine inakuwa ni tabu kumkumbuka Imamu Bukhari, Muslim au Ahmed na wengine katika wataalamu wa hadithi katika Uislamu, na badala yake hadithi dhaifu na hadithi sahihi tunazitafuta kwa Albani. Ikisomwa hadithi wanasema hii ameisahihisha Albani. Kwa maana hiyo ni moja kati ya wanazuoni wakubwa sana wa zama zetu ambayo mawahabi wanamtegemea kuwa ni kiongozi wao. Sheikh Nasiruddin Albani alizaliwa tarehe 16 1914 huko Albania, na alikufa tarehe 2 mwaka 1999 katika mji mkuu wa Jordan, Amman, ndiko alikozikwa. Kwa hivyo utakuja kukuta kwamba huyu si mwanachuoni wa siku nyingi sana, bali ni mwanachuoni wa kisasa kabisa, na huyu anaaminiwa sana na kundi la Mawahabi. Leo nitatoa kisa kimoja cha Albani ambacho Mawahabi itabidi wajitafakari juu yake. Tunapozungumza juu ya mashehe mbalimbali kama vile Sayyid Ahmed bin Zain Dahlani ambaye ameelezea visa na matatizo mengi ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi alivyoleta na kusambaratisha umma na kuua Waislamu kwa chungu mzima kwa sababu ya tamaa ya madaraka na kutaka ukubwa. Hoja kubwa inayotolewa na Mawahabi ni kwamba huyu Dahlani ni adui wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi. Katika vitabu vyake Sayyid Ahmed Dahlani akieleza wasifu wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi anasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi hakuwa msomi, alikuwa na risala, alikuwa akiandika risala, alikuwa na rasail. Lugha nzuri ya kutafsiri hizi rasaili ni kusema ni makala. Alikuwa akiandika makala na baadaye zimefanywa kuwa ni vitabu, vimetengenezwa na vinasomwa, kitabu Tauhid, Fathul Majid na vitu vingine ambavyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi vinaitwa kuwa ni vitabu, lakini ni vitabu vidogo vidogo. Wako watu wameandika matabu makubwa makubwa, kitabu kina juzuu 20, juzuu 25. Hao tunaita wasomi. Lakini Wahabi wanasema kwamba huyu Dahlani ni katika watu wa shirki, watu wenye kuabudu makaburi na kadhalika, kwa hiyo hafai. Lakini leo tunaye Albani, shekhe mkubwa na ambayo ni marejeo makubwa. Anasema nini kuhusu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab? Nasiruddin Albani anasema katika nakala nukuu yake ndogo tutainukuu. Anasema Albani, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab lam yakun salafia wala faqiha mithla Ibn Taymiyyah wala ma'rifata lahu bil hadithi dhaifi wa sahihi wa fihi ghulu fi takfiri wa shirki. Haya maneno ya Ibn Albani. Ni Albani anasema Muhammad bin Abdul Wahhabi hakuwa msalafi wala hakuwa mwanachuoni mwenye ilmu kama alivyokuwa Ibn Taymiyyah, wala hakuwa na maarifa, yani alikuwa hana elimu juu ya hadithi kwamba hadithi hii ni sahihi, hadithi hii ni dhaifu. Lakini kulikuwa kuna ghulu, manake kuchupa mipaka au kuongeza chumvi katika fatwa zake, kuweza kukufurisha na kuwafanya watu kuwa wanafanya shiriki. Na hilo alilaumu Albani kwamba yeye na atbaihi, yeye na wafuasi wake ndio shughuli walionayo, kukufurisha na kuwafanya wenzao Waislamu wengine wote kuwa ni washirikina. Haya ni maneno ya Albani. Sasa ndio swali langu ni kwamba mawahabi mnasema nini juu ya Albani? Sio shekhe tena, na yeye ana chuki na Muhammad bin Abdul Wahhabi, na maneno haya ameyasema yeye mwenyewe kwa mdomo wake, na yeyote yule ambaye ana wasiwasi juu ya maneno haya, labda tumetunga, aingie kwenye Google aandike maneno hayo, aseme Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi lam yakun salafiyan wala faqiha. Ukiandika hivyo itakuja. Kwa bahati nzuri na sauti ya Albani imo kwenye Google, alitamka maneno hayo kwa ulimi wake kwamba Muhammad Abdul Wahhabi alikuwa hajui chochote, na ndio maana akawa yeye kazi yake ni kukufurisha, kwa sababu alikuwa hajui haya matumizi ya aya wala matumizi ya hadithi. Kwa hiyo akawa anachukua tafsiri zake yeye mwenyewe, na ndio maana alikuwa anapora mali za watu, anaua watu wasiokubali, anawalazimisha watu kunyang'anya mali zao, anamuua mtu na anamnyang'anya mali yake, kwa sababu na fatwa anatoa kwa sababu ya maarifa madogo aliyokuwa nayo. Na ili ujue kwamba alichokifanya si katika Uislamu, rudi nyuma, mtafute imamu au shekhe mkubwa kama alivyokuwa yeye aliyefanya matendo kama hayo. Tuleteeni mtu mmoja atakayesema kwamba Imamu Shafi'i radhiallahu anhu iko siku moja alimkata mtu kichwa kwa sababu amekataa kufuata anayotaka. Hakuna dasturi kama hiyo katika Uislamu, lakini dasturi aliyokuwa nayo Muhammad bin Abdul Wahhab. Lakini la msingi na la kuzingatia ni kwamba Ibn Taymiyyah nani Albani, Nasiruddin Albani anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab lam yakun salafia wala faqiha mithla Ibn Taymiyyah, hakuwa mjuzi, hakuwa na ilmu kama alivyokuwa Ibn Taymiyyah, wala maarifata lahu bil hadithi dhaifi wa sahihi, wala alikuwa hana uwezo wa kutambua kwamba hii ni hadithi sahihi na hii ni hadithi iliyokuwa. Sasa mtu kama huyu ana qualify, ana nafasi, ana sifa za kuwa imamu, hata watu wakamfuata mpaka mikoa yetu, miji yetu, vitongoji vyetu imekuwa ni uhasama na chuki kwa sababu yake. Sasa hili tunakupeni ni tafakuri, na mwenye kuweza kutupa maoni yake atupe, lakini tujadili Albani amesema hivi kwa nini, na huyu Albani nafasi yake ni nini? Bado tumtabidi kumkubali au na yeye vile vile mtamkataa kama mlivyomkataa Dahalani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.